Musa alipozaliwa akafichwa na wazazi ndani ya kijito, na fadhili za Mungu zisizo kipimo, akalelewa ndani ya nyumba ya kifalme. Kwa imani Musa alikataa mwana wa binti wa Farao ili awaokoe watu wake Mungu teule utumwani. Kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa na wazazi ndani ya kijito, na fadhili za Mungu zisizo kipimo, akalelewa ndani ya nyumba ya kifalme. Kwa imani Musa alikataa mwana wa binti wa Farao ili awaokoe watu wake Mungu teule utumwani. Na hii imani, imani yetu ndiyo silaha, silaha ya wokovu. Tukimwamini Mungu wa mbinguni tutafuata maagizo yake. Anasema tukiwa na imani kama punje ya haradali,
Waweza wambia mlima hama hama.
ama hamia kule. Na hii imani, imani yetu ndiyo silaha, silaha ya wokovu. Tukimwamini Mungu wa mbinguni tutafuata maagizo yake. Anasema tukiwa na imani kama punje ya haradali,
Waweza wambia mlima hama hama.
ama hamia kule. Kwa imani Ibrahimu mtu wa Mungu akaagizwa atoe mwanae sadaka bila kuhoji, akaelekea Moria basi kujua anapimwa imani yake. Kwa imani Isaka alikubali yeye kutolewa kafara, ishara ya imani yao kwa Mungu wazee wa zamani. Kwa imani Ibrahimu mtu wa Mungu akaagizwa atoe mwanae sadaka bila kuhoji, akaelekea Moria basi kujua anapimwa imani yake. Kwa imani Isaka alikubali yeye kutolewa kafara, ishara ya imani yao kwa Mungu wazee wa zamani. Na hii imani, imani yetu ndiyo silaha, silaha ya wokovu. Tukimwamini Mungu wa mbinguni tutafuata maagizo yake. Yesu anasema tukiwa na imani kama punje ya haradali,
Waweza wambia mlima hama hama.
ama hamia kule. Na hii imani, imani yetu ndiyo silaha, silaha ya wokovu. Tukimwamini Mungu wa mbinguni tutafuata maagizo yake. Yesu anasema tukiwa na imani kama punje ya haradali,
Waweza wambia mlima hama hama.
ama hamia kule. Na hii imani, imani yetu ndiyo silaha, silaha ya wokovu.